TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Yeyo, mambo vipi? Ni Talent TV na Elo Jarko Mwamba Elo G Elo Papa Mr. Kimya Dawa. Ya kwa siku leo tuko na braza yangu, nimeona sio vema nimtembelee kakaangu Andre Bikwena almaarufu. Ya tutaongea mawili matatu kuhusiana na yeye na familia yake, yani tuko bien, twende sawa. Braza, mambo vipi?
Salama Media.
Kwema kaka.
Salama sana kwa nashukuru sana mwandishi wa habari umefika, na nimeshukuru sana kwa kipindi hichi kwa sababu mimi nilikuwa natafuta sana media nyingi sana. Nilikuwa natafuta mwandishi wa habari wengi sana, kuna vipindi vingi nilikuwa nataka nirushe kwenye media nyingi sana. Ambavyo nilikuwa nataka watumie watu wa Afrika waweke YouTube, Instagram, TikTok, kila kitu, yani ni kama vile kuelimisha jamii.
Okay, poa. Kuna maswali mawili matatu nataka tuongee kuhusiana na wewe. So umeona tofauti gani wakati kipindi ulikopokuwa Afrika na hapa Marekani? Tofauti ni upi zaidi sana?
Hapa Marekani yaso nao ambacho kibaya hapa ni kazi. Hapa unapata vitu lakini kupata kazi ni vigumu, vigumu sana. Lakini hela hapa zipo, utapata hela, unafanya kazi na hela. Ola abo ongoto Afrika, abo ato Afrika yola oh ndanda alwanji la ndayambate. Lakini hapa eti kwamba kuna maskini hapa, kuna njaa hapa, hamna njaa. Njaa ilikwisha. Wajongoni. Jana mimi nitembelea upande wa huko. Nichokutaka huko wanachokifanya huko. Mpaka mimi nikasema mwana wachongo wasimaliza. Wajongoni wasimaliza wanu. Wazungu sio wenzetu. Sawa, hapa tuko kabila nyingi nyingi sana. Kuna wa Thailand, kuna wa China, kuna wa Spanish, kuna wa Vietnam, kuna wa Arabu, wa nchi mbalimbali, kuna vilungo, kuna hao watu wenzetu weusi, kuna wa
Najua umemwacha shemeji yetu Afrika. Ya, mpaka sasa hivi tuulizie kwa kaka yetu Andre. So unaongea bado unaongea na shemeji au la?
Mimi kweli naongea na shemeji yako, lakini kamdomo kanamponza sana kamdomo. Yule ni mke wangu. Lakini mimi kama mimi si kwamba mimi nasemaga kwamba hakuna mtu ambaye analimaga nani shamba moja anategemea shamba moja. Hata waha akilima shamba moja anajua na atalima zingine shamba, atalima zingine shamba huko. Shamba zinalimwa, sio shamba moja tu tutegemea kwa hii shamba kila mwaka ndio itakuwa inatoa njaa. Mimi naongea naye, ananiambia mtoe, namuuliza kuhusiana na mtoto, ila siku hizi mwaka huu tulioingia sijaongea naye. Ila kuna message ambazo voice ambazo nitumiaga, message ambazo nitumiaga, lakini nilizisomaga ila sijamrudishia jibu.
Okay, poa. Maana vijana wengi wanafanya wakifika Marekani, so wana ile tabia ya kurenifie, tuseme kurenifie. Wanarenifia wake zao. Kwa Andre tutegemee utamrenifia shemeji yetu.
Mimi kama mimi, kijana kama wewe anaofanya hivi, kwanza mbeo on iba nimo ondinyolo iba ni kyonyolo sababu mimi ni afisa. Mimi ni afisa, nanyosha wale wenye kiburi, wenye dharau, wenye kanyalo. Mimi sipendagi kwanza ni mtu wa kwanza anachukia mtu na kiburi, mtu na dharau, mtu na kanyalo, mtu na leburi, na dharau, tena Na kacha.
Na kaka.
Nina mtu ishi na kila mtu abe mono abe msoshi. Nikiona ambe nikiona nike kila mtu ale mtu atini. Shina kachonge mtu mpaka shaombi leo. Lakini iombele cha watu ishi na watu byangeni, ishi na watu langu upendo ibyangeni ni onda ni langeni. Hapana kiburi, kiburi na maana be.
Sasa brother, tunafahamu kama wewe ni mwanasanaa, so mwanamuziki, so mambo yote kama na hayo.
Mimi
So mpaka sasa hivi yani unajitegemea engo ipi yani? Yaani uko upande gani kwa sasa hivi?
Mimi kama mimi brother, kwa kitambo. Mimi kama mimi kabisa. Mimi ni mwanasanaa. Mimi ni mwigizaji, ni mwana comedy, ni mwanamuziki. Ni mwana vipindi vyote, lakini hapa nilipo tangu nifike nilikuwa natafuta kundi ambalo naweza kujiunga nayo tukafanya Nikawa nao kolabo, nikawa tunapiga kolabo, lakini sijapata mdhamini. Kwa tafuta mdhamini ambaye naweza kupata hata mdhamini ambaye naweza kupiga mziki nikaendeleza maisha mbele.
Okay, poa. Ulikuwa Afrika kweli, so kuna vitu vingi ambavyo umeacha Afrika. So kitu gani ambacho unasema kwamba eti hichi hapa nimemisi sana nikifika Afrika, yani la kwanza itakuwa hichi?
Kwanza, cha kwanza ninachomisi sana ni Nyarugusu. Ni pale nilipoishi Nyarugusu na watu walio na vijiji ambavyo nilivyokuwa natembelea na ambavyo nilikuwa naishi mimi. Cha kwanza nilikuwa naishi sana, yani kijiji changu ambavyo vilikuwa karibu na mimi, A3, D3, F3, RE, G3. Hivi vijiji siwezi kuvisahau. Kwani nafanyaga nikikumbuka nyumbani naliaga sana NA, MA, N, yani LA, KA kupandisha juu
Unavimisi sana.
sana. Na kambi mzima, yani Nyarugusu mzima nakuwaga na imisi sana. Na nakumbuka watu wote walio Nyarugusu. Kwanza ni salamu yangu na wasalimia. Nashukuru Mungu kwanza ulivyofika. Kwanza ni salamu yangu ambayo ni muda mrefu sana nilikuwa naichunga naiweka ndani ya moyo wangu nitoe katika jamii na kutoa shukrani na kusalimu watu wote walio nyumbani. Na wasalimu sana watu wote walio nyumbani na wapenda, na ipo siku tutaonana, nitafika Afrika na yani nitafika Afrika, obe, lazima nitafika Afrika mpaka nio la Afrika nyota Afrika.
Mpaka leo hii tumuite Andre baba nani?
Mimi naitwa Baba Neema Grace. Mwanangu ni Grace au unaweza kumuita Neema.
Baba Grace.
Baba Grace.
Vizuri sana ndo kampanga mama eti.
Baba Grace au Baba Neema. Neema Grace. Grace ndio jina lake la pili.
Anaitwa Neema Grace. Tukichukua Neema na Grace ni jina moja.
Neema Grace Andrea.
Oh, wow. So kwa sasa hivi yani unategemea mahali yani.
Andrew ni Andrew kwa Kiingereza.
Mtoto wa kike ni mahali. Mali.
Ni mahali, lakini mtoto wangu aweza kaolewa sasa hivi. Kwa sababu nasema hivi, nampangilia mipango nyingi sana. Tuje ola ala ala ndalo. Ndashiko pangilia viungo. Nokola chonga, ube chonga. Pilipili ho, pilipili mbuzi. Mi ala achonga, yani mawese. Ala ade uyenge anona. Ana mtu anakula sombe, yani sombe sana regea manu.
Kweli.
Mbe ange ibi kiba mwana wa maji. Mtoto wangu asome kwanza, amalize, apate chuo, aingie chuo kikuu. Amalize shule, apate diploma, degree. Kila kitu. Mimi siwezi mtoto wangu sababu asoma siseme nani primary amaliza, aingia secondary amaliza. Ni wanuma na sandi bikonjo. Kwani nina Mungu wa bibi. Na mara ana, na mara la ana biangani sana. Mungu atakata.
Tunajua wewe ni mwanamuziki na uliperform kwenye ngoma za Bikwena. So tuliona za Mado. Unaweza kaashiria so watazamaji wetu wapate kuona so uimbaji wako kwenye mic live, ukiwa live.
Kwa hivi unajua bwana, huu ni wakati wa, unajua kingongo tobole manga sana. Lakini naweza kuomba kwamba kuna kipindi ambacho ningetaka uje kama ukipata muda. La, kesho ni juma ngapi? Ni Jumanne.
Yeah, kesho ni Jumatano.
Unafanya kazi, unafanya Jumatano, unafanya kazi siku ngapi? Siku ngapi?
Mimi huwa nafanya kazi ya Uber tu light. So eti itanichukua muda sana hapana.
Hauna kazi ya company?
Hapana, sijaanza kampani.
Uje Alhamisi.
Alhamisi ya kesho kutwa yani.
Alhamisi na saa 4 za asubuhi nitakuwa hapa. Sisi hata
Hata humo.
Nasema hano.
Okay, poa. So Andre Bikwena kama Andre Bikwena, so mpaka leo hii director gani ambaye unamkubali hapa Marekani kwamba eti director wangu namba moja ni fulani?
Hapa tangu nifike hapo director, hapa kwa niseme kweli. Hapa sijawahi kuona director hata mmoja. Nasikiaga wapo. Kuna director ambaye nilikuwa najua tu ni Sebastian King. Ndio hivyo. Na ule ndio director ambaye nilikuwa nasikia tu kule kwetu mle Mtumki. Lakini kusema hapa eti kwamba tangu nifika hapa nishawahi kuonana na msanii yeyote ule. Sijawahi kabisa.
Naongea mbele ya Mungu. Maana Mungu kama naongea ukweli uongo, Mungu atanisamehe. Anisamehe sana.
Tukisema aliyegundua kwamba eti wewe una kipaji cha kuimba kule Afrika alikuwa ni nani?
Watu wengi tu, naanza tangu muda mrefu.
Sasa yule aliyegundua yule kwamba eti Andre anajua kuimba, acha tuende naye studio, alikuwa ni nani?
Ni jamaa mmoja alikuwa anaitwa, kama sidadanganya. Na mimba wangu ambaye nilikuwa na kwanza ni wa kwanza mimi kuimba ni nani ambao maisha yangu nani nilikuwa naongea na naimba imba sana. Naanza kama mado, nikaanza kushuti kama kwenye masimu simu, kama telephone. Nikaanza kutoa mado. Nitamani kuwa nawe mado.
Nyama sana.
Wanachonga chonga. Wanasema sema. Wao ndio wimbo naanza kuimba kwenye mto wa kwa kabisa. Ambapo nilianza sasa hivi nikaanza kuimba hiyo mado mado. Kwa nini wanifanye niwe mpweke mado? Kuna video ambako kama mlikaona nilikuwa naimbia kwenye studio, nilikuwa na Idrisa. Idrisa Nyama. Lakini ningeshukuru sana.
Hivi mfano kukitokea jamaa fulani akwambia eti like, mimi niko tayari kukusupport kwa kazi yoyote ile. So utakuwa tayari?
Nipo tayari. Ndio kazi ambayo natafuta, mimi sina kazi. Baba mimba achi na chula hano. Huu ndio mwaka wangu wa pili. Na ndio mumbe achi bamo hao watu ndo ema basi le tena sikio nanjo mavisu office office. Biro naomba kazi na bomba. Hawataki kunipa kazi. Nipo tayari.
Na ni mpiga kazi wa ajabu.
Nzuri sana. Naweza hata eneo kengana tu naweza kafanya. Lakini hawataki kunipa kazi.
Okay, poa, like, muda sio rafiki yetu maana muda umeenda. Utawaambia nini watazamaji wetu ili wapate kusikiliza Andre?
Tuendelee tu. Tuendelee kwanza. Mimi ambacho nachotaka kuambia kwamba nawapenda sana. Na Mungu awajalie wema, naombea maisha mazuri. Ila nachukia kila ambacho ni kibaya. Kwanza kama kiburi, dharau, kanyalo, akaacha. Sikutaka na vyo vitu maneno maisha. Ana adui milele. Ambwende sote sikutaka na kema maneno Yesu. Mtu onda. Lakini mimi ninachopendaga ni upendo, ushirikiano, etu emu, umoja.
Kwa Andre ni mtu poa sana.
Kila mtu ni mwenzangu.
Na kingine ni kwamba ukifocus sana na muziki, so dream, yani nini ambacho unachokiwazia eti like, mimi nikifocus sana nawazia kitu fulani cha mbeleni ili nipate kuwa fulani mbeleni.
Kufoka.
Kufocus, tuseme kwa Kiswahili kufocus Kiswahili kujitahidi, yani kujipambania yani.
Kufoka. Kwa Kiswahili nasema kujitahidi. Kujitahidi ni kwamba kuna kitu ambacho akwaga najitahidi sana, kwaga nasema kwamba mimi nakosaga tu management ya muziki, lakini mimi nakuwaga na nani ya muziki sana. Nakuwaga najielewa kimuziki, kiuigizaji, komediani na vingine vyote vile. Nakuwaga najielewa, nakuwaga najiamini. Sikutegemea mtu, wala sikuivunia mtu oso. Sijivuniagi nguvu ya mtu yeyote ule. Si kwa uchawi, si kwa matinguli, si kwa nini. Tio vikombo tio enge. Nguvu zangu Mungu alivyonipa. Siogopagi na chochote kile mwanadamu. Sikumbuka na hii mbwende hiyo chusumba na kile. Mungu ndiye aliyeniumba mimi. Ndio maana napigia goti naombaga. So hii mbwende mwana no meso. Mimi najitegemeaga kila kitu kwamba kwanza maishani mwangu nasemaga mimi maishani mwangu nasemaga nitapata maisha mazuri na oba tajiri ninge watubukana, lakini barikiwa lela sana barikiwa tena ni barikiwa na jani mane maisha wasiojiweza, wanjane, walemavu, mayatima, wazee, wamama, nani, watoto waliotelekezwa na wazazi wao, vipofu, viwete.
Kuna watu wanasema kwamba eti mtu ako Marekani lakini anasaidia watu ambao walioko Afrika, ile ni ujinga cause kule UNHCR yupo. Unamwambiani?
Hao ni upumbavu. Hao watu wanaosema nilikuwa nawaambia ni wapumbavu, wana mawazo ya mende, akili zao zipo sawa, wanatikisika. Kama wanasema hivyo, ningeomba kwa sasa hivi ninavyosema, mtu yeyote aliyepo Marekani asikie ninachoongea. Msaada wote mtu wa Afrika analia msaada kwake.
Naomba bibi baba ekufuli. Iwe mwanzo na mwisho, sababu mtu wa mdomo kama huyu akwage nasaidia, sababu ni mtu ambao ana mdomo mchafu. Huu ni mdomo mchafu ambao unadharau. Afunga msaada wake asiwasaidie, sababu sasa ajitegemea sasa huyu na yeye huyu baba yake UNHCR ambaye aliyomzaa asimpe yoyote, asimpe chochote.
Okay, poa, yani muda sio rafiki yetu maana muda umeenda sana na baridi napiga sana, so tutazidi kuongea zaidi sana like tena tunajua muda huu.
Tuendelee.
Kesho ni kazi bro. Ya jana furahisha tuko behind Talent TV. Kwa kesho tutaonana Alhamisi bro. Tuko pamoja.